Mpira huu ambao anaupiga anaenda kumfunga mtu kule, anaenda kumfunga hapa kwa pira lile bovu, anaenda wapi? Angalia kwenye michuano ile, wewe unaona, Mungu nisaidie, shetani kana mimi niweze kupita. Ukija kwenye ligi kuu huku papatu papatu, migoli ya penalti dakika 140. Wewe ushawahi kuona wewe 140 wewe kwenye ligi kuu ushawahi kuona wapi? Na ndio maana nikwambia mtoto mmoja ana haza yake kukimbia tarehe 8. Hebu angalia anapopiga pira kwanza, wenyewe hawaoni aibu. Dakika 90 pia watu wanamaliza mpira, lakini mtoto wa Mudi hapa ingekuwa yeye hapa mpira ungeenda mpaka saa 2 usiku hapa, kwa sababu mtoto wa Mudi ukifuatilia mipira yao siku wamekabwa, wakikabwa zinaongezwa dakika 7 tena wakikabwa zaidi 15. Wewe ushawahi kuona wapi mpira unaongezwa dakika 15 zima na refa ana 5 zake, ukijumlisha unapata dakika 20. Wewe ushawahi kuona wapi? Kwa tuambie watoto wa Modi kwamba kwa pira lile la chakubanga chakubanga lile, kwenye michuano ile ya Toboi, mimi namuona namtaka, yani mimi namtaka wale walaboe zangu na waomba wamalizie mchezo pale pale. Mimi najua kwenye mechi ambayo watakuja kumalizia hapa tarehe ngapi watacheza, sijui tarehe 16 sijui tarehe 15. Mimi naona kabisa wanakuja kupakwa mafuta tena, lakini safari nasikia Mwamposa kagoma, sijui nani atawapaka mafuta. Watu waambie watoto wa Modi, mimi kwanza hadhi ya mtoto wa Modi, yani mimi sina hadhi ya mtoto wa Modi kwa sababu mtoto wa Modi nafananisha na Dodoma Jiji. Utofauti Dodoma Jiji leo changamka, full stop, kwa sababu mpaka unakimbia uwanjani, maana umeniogopa mimi. Mwisho siku sasa unanikimbia mimi, unaenda kutambia uchochoroni. Njoo tutambiane uwanjani, unatambia uchochoroni kule. Mza kihehe hapa. Nimesema hivi, watu nguli wa kuamua swala la michezo wameshindwa, na kutajia mpaka watu walioshindwa. Walianza na Profesa Kabudi mwenye zamana ya michezo pale Benjamin Mkapa na habari mlikuwepo pale. Haya alitoa nini pale Kabudi pale? Kashindwa kutoa mwafaka pale. Watu wakatoka enda kasi. Kasi wenyewe waliona ngoma ngumu ile, mtoto mule alikuwa anakula kamba ile. Kasi akarudisha mpira kwa bodi, malizeni wenyewe. Hayo tukaenda bungeni, wabunge kule nao wamechemka kule, mpaka bunge anaimba huko hatuchezi, hatuchezi. Sasa kama mbunge mtunga sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema hatuchezubishe, we nani? Mechi tarehe 15 hamna. Ila kama kwa mnataka kwenda kuangalia tarehe 15 na wamegea siri waandishi wa habari. Mechi tarehe 15 itakuwepo ya bodi ya ligi dhidi ya TFF, mashabiki watoto watoto wa Mudi kule juu. Sisi tunaelewana sije? Sisi tarehe 13 tunaenda zetu Rwanda, tumealikwa na Rhino Sport wanazindua uwanja kule. Kwa tarehe 15 wakati wanacheza bodi ya ligi na dhidi ya TFF, sisi tutakuwa tuko zetu Rwanda kule. Mechi tarehe 15 hamna, ndugu zanguni. Tuache kudanganyana. Watuambie sheria gani ilitumika kuvunja ule mchezo. Tena angalia kidume kinachojiamini. Baada ya mtoto wa Mudi kunikimbia kwa Mkapa, nimemfuata mpaka Bunju kule, fungua komeo hataki, fungua mlango hataki. Sasa ataka nifanyeje? Kondo, hebu mtajie mwaka gani mtoto wa Mudi nishawahi kukutana mara tatu mfululizo msimu huu mmoja. Mtajie mwaka gani? Mtajie mwaka gani? Mwaka gani? Mtoto wa Mudi msimu huu mmoja nikakutana mara tatu mfululizo, mwaka gani? Hakuna. Kwa alokimbia uwanjani, twende kwenye kifungo nywi pale, kwa sababu sheria walitunga wenyewe bodi ya ligi kwamba sheria ya mwaka 64 ibara 38 kifungo nywi akakiweka pale kwamba kwenye tarehe husika una muda mwafaka, timu zifike kwa wakati. Hamisi kufika. Mimi nilifika, mtoto Mudi hakuja. Sheria iko wazi ya mwaka 2000 mwaka 64 inasema asiyefika uwanjani anyang'anywe pointi 3. Sasa kwa nini wazunguke wazunguke wazunguke, na wakati mimi na sheria kama zote kwamba mtoto Mudi akufika chukua pointi 3. Hatuchezi ngo, elewa neno no ngo ujue. Yaani hapo nimeweka ngo, yaani tuchezi ngo na kombe tunalo na tunatamba nalo. Jamani, waandishi wa habari, kesho tunaonana. Tutaona sasa. Namaliza michezo yangu iliyobakia miwili, Tanzania Prisons na Dodoma Jiji. Alafu tuone ubingwa atatoa ama atoi. Lazima atoe. Watoto wa Mudi yani wenye timu bovu wale. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Kuna mechi tokea wapi?
Sasa suluhu gani mnaitaka ili mchezo uendelee? Maana mkiendelea hivi dabi itaharibika kabisa hii.
Dabi. Kwanza mnavyosema dabi, mimi sina dabi. Yaani sasa hivi bora unaambia anavyocheza na Songea United, unaweza kusema dabi. Mtoto wa Mudi mimi unaambia dabi, mtoto wa Mudi anayekimbia uwanjani. Una dabi gani? Kuna dabi hapo tena? Yule ni Dodoma Jiji, utofauti ni Dodoma Jiji iliyochangamka. Huo ndio utofauti. Hebu angalia pira unaopiga mimi. Dakika ngapi? Dakika 94. Mtoto wa Mudi zinaenda nyanya habari mnakwenda kwenye meza ya watoto wa Mudi. Zinaenda dakika 140, penalty humo humo. Mikadi humo humo. Hebu angalia ile mechi walipowanyonga wale nani. Na malipo ambayo amemtenda yule mashujaa. Na hisi kwenye mechi ya mashujaa waandishi habari mlikuwepo. Yale matendo alomtendea mashujaa, magoli yale ya kudhulumia ya penalty mchongo. Na hisi wale nani watakwenda kuyalipa kwenye miguu huko walikokwenda kuzurura. Mtoto wa Mudi kaenda kuhitimisha hitimisho tu, lakini kuchukua kombe la Golden Nevo. Yaani mtoto wa Mudi akirudi na kombe hapa hapa Tanzania, tena uzuri kuja kumaliza kwa Mkapa. Akabidhiwa kombe pale, tunarudi kizamani. Sasa hivi tunaitwa Tanzania. Zamani tulikuwa na Tanganyika, tunarudi zamani unakuwa Tanganyika. Mtoto Mudi ana ubavu wa kubeba kwa mapenalti yale kwa dakika 140 kwenye ligi kuu. Jamani, kwani wao wenyewe jamaa waoni aibu? Ifikie kipindi waone aibu, waige kwa kina Mzize, waige kwa kina Dube. Goli 13 za Dube, hamna no penalty. Goli 13 za mdogo wangu Clement Mzize, no penalty. Hao hawa goli 7 zote penalty. Hawaoni aibu? Tena Penalti za mchongo dakika 140 wewe yuko na wapi? Kwa watoto mudi tuambie kwamba hii jezi nasema daima mbele nyuma mwiko. Sasa turudije nyuma, turuje kinyume nyuma, tunaenda kimbele mbele. Kwa mechi tarehe 8 imeisha, hatuchezi ng'oo na ubingwa na uchukua na unatamba nao. Mtoto wa Mudi jamani, kama na uwezo, mimi kesho kutwa naenda kucheza na JKT Tanzania mkoa wa Tanga pale. Naingia finali, naenda kumwandalia sehemu ya kwenda kumnyoa. Sasa nikishaingia finali, yes akwenda kucheza na Singida Black Star kule Babati kule. Mwambieni kama na jamii aingie finali, twende tukakutane popote pale, hata mbinguni twende na mkanda huko huko, tukirudi tunapepea tu kama kombe kombe. Mtoto mule na mpira utoke wapi? Yale papatu papatu, hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi ng'o.